Ni miezi miwili mara baada ya kuripoti ile story ama habari ya kijana Mathias aliyelala kitandani kwa zaidi ya miaka mitatu. Tatizo lilikuja mara baada ya kupata ajali akiwa kazini. Tulifanya naye mahojiano na ikasemekana kwamba kwa hapa Tanzania hawezi kupata msaada wa yeye kupona, isipokuwa yeye kwenda India ndio inaweza kuwa ni suluhisho kwake. Na akawaomba Watanzania kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho walau akikipata maisha yake yatakuwa vizuri. Leo tumefunga safari pia baada ya miezi miwili kuja kutazama maisha ambayo wanaendelea kuishi. Kile kiasi ambacho kilitarajiwa, je, kimetimia ama kuna nini ambacho kimewakwamisha? Tuko na mke wake kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Vipi hali ya Mathias, anaendeleaje?
Hali yake bado hawezi kusimama wala kutembea.
Sawa sawa. Ni miezi miwili tangu tuje nyumbani kuzungumza na wewe na kuona hali ya Mathias. Nini ambacho kimeendelea mpaka leo?
Tunawashukuru sana Watanzania na watu wote kwa ujumla, ndugu Watanzania wote kwa ujumla na watu wa nchi za nje, tunawashukuru sana, wameweza kutusaidia mpaka hapa leo. Ni kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinatakiwa ili tuweze kufanikiwa kwenda kwenye matibabu India, ambacho ni milioni 24 ya Kitanzania. Mpaka hivi sasa tuna milioni 20 ya Kitanzania. Kwa bado tunatakiwa kupata milioni 4 ambayo tayari inakamilika kuwa milioni 24 ya Kitanzania. Tunawaomba sana Watanzania na tunaendelea kuwaomba sana watu wote ambao wataendelea kuguswa na hili tatizo tulilonalo, changamoto tunazopitia, waendelee kutusaidia, maana mpaka hivi leo tuna hiyo milioni 20, lakini bado tunatakiwa kukamilisha iwe milioni 24.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ni Watanzania walijitoa kwa kiasi gani mara baada ya kupata taarifa, au yani walikuwa wanakuja moja kwa moja nyumbani au walikuwa wanawapigia simu?
Ni simu nyingi sana ambazo tumezipokea kutoka kwa watu tofauti tofauti. Watu wengi walikuwa wanatupigia simu, tunaongea nao, wanatupa pole, wanatutia moyo.
Kwenye kumbukumbu zako unaweza ukakumbuka labda ni nchi gani waliowapigia simu kuwapa msaada au kuwapa pole?
Wa Kenya, Sudani, Marekani na nchi nyingine mbalimbali, na hata ambao sio wa Tanzania ila wakiwa nchi za nje walitupigia simu. Kwa kweli tunashukuru sana.
Okay. Sawa sawa.
Tumepata michango yao, lakini pia kutufariji na kututia moyo.
Kuna Watanzania ambao waliguswa moja kwa moja kufika nyumbani hapa wakitokea mikoa mingine.
Ndiyo, kuna waliofika kwa ajili ya kutupa pole, lakini kututia moyo na hata michango yao.
Mlitarajia safari yenu iwe lini?
Tulitarajia ndani ya huu mwezi wa 7 kama itatokea tumekamilisha hiyo pesa, ina maana tutaondoka kuelekea kwenye matibabu.
Vipi ukiongea na Mathias sasa hivi, nini hasa ambacho yeye anazungumza kwa sasa?
Tunamwomba Mungu tu, na hata yeye pia anazidi kuwashukuru Watanzania na watu wote pia walioshiriki kwa hili, anawashukuru sana na tunawashukuru wote sana sana sana, tunawashukuru wote kwa ujumla, na tunahitaji tu na kuwaomba watu waendelee kuguswa ili tufikie kufanikisha hili swala tulilonalo.
Vipi kwenye upande pia wa chakula, mnaishije kwa sasa?
Kuhusu milo, tunakula milo miwili kwa siku, lakini wakati mwingine tunajibana, tunakula mlo mmoja kwa siku ili kufanikisha lengo hasa tulilonalo.
Watoto shule sasa hivi vipi? Lakini shule fresh, wanaendelea na masomo kama kawaida?
Ndiyo, ndugu wanatusaidia, watoto wanaendelea na shule kama kawaida.
Na pengine labda kuna simu za madaktari labda waliwapigia simu na nini labda waliwashauri?
Madaktari wanashauri tu tuendelee kufanya zoezi la kukamilisha pesa kwa ajili ya matibabu na twende tukatibiwe inawezekana.
Tunafahamu pia Mathias ana familia. Nini ambacho wanazungumza familia yake?
Familia yake wanawashukuru sana ndugu wote na watu wote walioguswa juu ya hili. Wanashukuru sana na wanazidi tu kuomba tufanikiwe, na hata wao pia wanashiriki sana juu ya hili.
Of course tunafahamu kiwango kilichopo sasa hivi walau ni robo tatu. Pengine labda ni maandalizi gani ambayo tayari mmeshayafanya mpaka sasa hivi?
Ni maombi tu kuhusu safari yetu, endapo tutakamilisha hiyo pesa, tunamwomba Mungu atusafirishe Kutufikisha India kwa ajili ya matibabu na kurudi salama.
Mbali na Watanzania kujitolea kuwachangia, kuna simu labda za viongozi wote wa serikalini ambao waliowatafuta?
Ndiyo, kuna simu za viongozi wa serikalini ambao walijitokeza pia hata kwa kutupigia simu, na kuna wengine waliofika kutuona, lakini pia walituahidi, mpaka sasa tunazidi kungoja.
Kama mke sasa ambaye ni jasiri na umepambana kweli kweli mpaka sasa hivi walau matumaini yanakuwepo, nini ambacho unakisema kwa Watanzania wanakutazama sasa hivi kupitia Ayo TV?
Kwanza kabisa nianze kuwashukuru nyie kwa kutuona na kuja kututembelea hapa. Imetufanya kufanikisha shida tulionayo na changamoto tunazopitia juu ya huu ugonjwa alionao mume wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna milioni 20 ambayo pesa nyingine Watanzania wameweza kujitokeza kwa wingi kutusaidia, na hata watu wengine nchi za wenzetu tunawashukuru sana, waendelee kutusaidia ili tukamilishe hiyo pesa ambayo bado hatujaikamilisha. Lakini pia napenda kuwashukuru madereva wa Tanzania, madereva wa Kenya na nchi zote. Wametusaidia na wanazidi kutusaidia, na naendelea kuwaomba wazidi kutusaidia tuweze kukamilisha.